Mtazamaji wa Bongo Touch bana, mbele yako hapa niko na H Baba. Moja kati ya kitu ambacho nataka kuzungumza naye ni baada ya kuona video ambayo imemwonyesha Harmonize yupo na Sallam SK ambaye ni meneja wa Diamondplatnumz. Tunatamani kufahamu mambo mengi sana. Je, Sallam SK kaacha kufanya kazi na Diamondplatnumz kwa sababu imekuwa imewashtua Watanzania wengi na mashabiki wengi ambao wanafuatilia. H Baba, tunafahamu kwamba wewe uko upande wa WCB na umeondoka siku nyingi kwenye upande huu wa Konde Gang. Kwanza ulichukuliaje baada ya kuona video clip ambayo imesambaa ya Harmonize akiongea na Sallam SK?
Kwanza niseme alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na kingine ni kwamba mi sioni cha ajabu pale kwa sababu Salam ana time kabisa na Nyadundo, lakini Nyadundo ndo alikuwa anataka kutengeneza tension kupitia ile clip. Salam ana muda, ndio maana kamkwepa. Uone kamkwepa kwa sababu Nyadundo ana kitu kimoja wa kibaya sana, anapenda kuchonganisha watu. Mimi ndio kumsikia siku moja akiniambia mimi nikikutana na Salam nampasua. Shanisoma? Yaani nitampiga balaa. Yaani nikikutana naye yule nitampiga balaa. Sasa juzi kakutana naye, kampiga. Kwanza ndiye anataka kuomba yani amsalimie vizuri, amhug, lakini mwamba sasa akamkwepa, akamkwepelea mbali kwa sababu huo ni usnitch. Ukikaa na watu unaongea hivi kwa sababu sasa kwa kipindi tulienda naye club moja iko hapo Masaki wanaita nini? Element. Salam anapenda kwenda sana pale. Basi Nyadundo alikuwa juu, Salam yuko chini. Nyadundo anakwambia ni huyu akijichanganya hapa nitampiga. Nikamuuliza, wewe unajua kupigana? Ah, mna, yani mimi najua ndio. Yani nitamvuruga. Nikamwambia sikiliza nikwambie kitu. Wasanii wenzio walileta ubabe leo hawapo kwenye hili game, wanahangaika. Fanya mziki wako. Usilete ubabe kwenye maisha. Relax, fanya maisha yako. Kwani kosa ni lipi mpaka wewe yani wewe unataka kutudanganya sisi kwamba eti mna uwezo wa kumpiga ni nini yani? Ah, unajua mwamba sijui nini na nini. Nikamwambia ah, huo ni utoto. Fanya mziki. Wewe kila mtu kwako ni mbaya wako, kila mtu mbaya wako. Yaani wewe kila mtu aliyoko mbele yako ni mbaya wako. Kila mtu wewe ni mbaya wako. Sasa nani mwema kwako? Nitajie mwema kwako ni nani? Anaga mwema hata mmoja. Sasa lipi bora? Ndio maana nimemsifia dadangu Kajala, kajichukulia gari yake katoka mbio. Hataki mbambamba kona kona, ushamba ushamba wako, kana ushamba wako. Watu wana maisha mengine mapya kabisa. Sasa wewe umekutana na mtu unasema ni adui yako, shobo za nini? Si adui? Na kikosi chako chote ushawaambia watu wasimsalimie yeye. Yaani yeye mwenyewe ana hiyo style sana. Ashai kuwapiga marufuku wala wasanii wake, mkikutana hata na Alikiba msimsalimie, kausheni. Hapa ni bifu juu ya bifu, yani mimi sitaki kucheka na mtu. Alafu yeye ameona Alikiba akaeta shobo, aenda kuomba kupiga naye picha. Angalia tena kakaa kabisa hivi picha na wa kwanza akaposti yeye. Angalia alivyo mshamba ule mwamba. Huku anagombanisha wenzie, alafu yeye anaomba kupiga picha. Yule ni mshamba. Akawazuia tena watu, Diamond, mimi sitaki kuona mtu kabisa anaongea na Diamond. Yani ule mtu sio mtu mzuri. Mimi kwangu sio mtu mzuri kakusaidia. Sio mtu mzuri kakufikisha hapo. Sio mtu mzuri ndo kasababisha wewe wa Nigeria wamekujua, Afrika imekujua kwa sababu yake yeye. Wewe umekuwaje wewe, tatizo nini? Mbona ueleweki? Kwa hiyo nikagundua yule mwamba ana roho mbaya. Sasa ile roho mbaya inamsababisha kila mtu anamuona kwake ni adui. Nikamuuliza kosa Diamond ni? Amelipisha hela nyingi. Wewe kukulipisha hela nyingi, mbona wewe juzi umemlipisha hapa nani Angela? Umemwambia kivunja mkataba bilioni 1. Anaitoa wapi wewe? Kama sio uonevu. Kwa hiyo mwamba ni snitch, muongo muongo, ana mambo ya kuchonganisha watu. Akiongea hivyo ye mwenyewe ikafika ni kama mwaka umepita. Ikafika siku ya mwaka mpya. Yeye ndo wa kwanza akaandika ujumbe mzuri akamposti na Diamond. Alafu
Sawa, sasa Hechi ametangaza atamtambulisha meneja mpya tarehe 25 na tunafahamu saizi hayupo kwenye mahusiano na Kajala. Na tumeona mahusiano yake mazuri pamoja na Sallam SK. Unahisi inawezekana Sallam SK akawa meneja wa Harmonize kwa sababu pia inaonekana ni kama Diamond amefanya show zake nje na Sallam SK hayupo. Kwa hiyo watu wanaona kama Sallam SK na Diamondplatnumz hawako sawa na Huenda anaweza akafanya kazi na Harmonize.
Kila siku nyinyi mnaongea maneno kila siku, kila siku, mara sijui Salamu kafanya hivi, mara kafanya hivi. Mimi nataka nikueleweshe tu kitu kimoja. Nyadundo hata akitangaza meneja mwingine, mwambieni ajifunze kulipa mameneja anawalipa. Sio issue kutangaza. Kutangaza nini? Juzi juzi sikamtangaza K. Nani alimkatalia? Na akatoa na sifa zake. Si ni yeye mwenyewe? Anamuiga nani unajua? Wizkid. Meneja wa Wizkid ndo alikuwa meneja wa Chris Brown. Ni mwanadada. Sasa Wizkid kazaa naye yule. Sasa wewe umezaa na K. Unamfanya meneja, anaweza hiyo kazi? Tuambie kwanza meneja wako wa kwanza wa kike Mjerumani aliishia wapi? Na tatizo ni nini? Chanzo ni nini? Na kwa nini hayupo? Uambie kwanza watu. Chanzo ni nini? Tatizo ni nini? Uambie. Uje kutoa sababu, uje kuongea kitu chochote. Mimi ndo nawaambia watu. Anakudai mlipe.
Mjerumani.
Mimi siongei. Anadaiwa alipe, ajifunze kulipa. Hicho tu. Kwa nini wewe? Yaani kila siku unataka kutangaza meneja mpya, meneja mpya. Vipi? Yaani wewe kila siku jamani ndio nini yani? Watu wakustukii. K katumia akili, kasepa, amekuona wewe bado mzigo huo. Ameona wewe ni mzigo. Bado mshamba, limbukeni. Hujui vitu vingi, unajifanya mjuaji, kudharau watu, kutukana watu, kuwatumia watu, kujifanya wewe ni master sana wa hili jiji. Wewe mgeni, hili jiji lina wenyewe, ndio maana hata si wenyewe ni wapole kwenye hili jiji, sababu kuna watu ndio hili jiji la kwao. Tulia, relax, fanya muziki wako.
Sawa, je,
Mheshimu Diamondplatnumz, Simba aliyesababisha wewe kujulikana. Mheshimu asubuhi na mchana, usiku mwamkie tu. Yaani adhabu yako wewe ukiamka mwamkie, mchana kabla haujanywa chai mwamkie, hiyo asubuhi haujanywa chai mwamkie tena. Ukitaka kula mchana mwamkie, unapotaka kula chakula mpigie kwanza simu Diamond mwamkie. Hapo ndo utawini.
sawa, wewe kwa maoni yako H Baba, kwa jinsi ambavyo unaona kati ya Harmonize pamoja na Sallam SK wanaweza kufanya kazi?
Kuweza kufanya kazi ya kupo. Na kama ikiwepo basi labda kuna show ambayo Salam atamuonea huruma sababu mwamba ana njaa. Labda ameamua kumpa show ili akafanya sababu ya njaa zake, lakini sio kumsimamia. Sio kwa hawezi, kwa sababu mimi niliwahi kumsikia Salam, mimi sio kukaa naye sana, ni bro ambaye mimi namheshimu sababu sije kukaa naye sana, lakini niliwahi kumsikia Nyadundo akiongea vitu vibaya sana kuhusu Salam.
Hawezi.
Mimi sikupendezewa hivyo vitu na kutia watu sumu ili wamchukie Salam. Mimi sipendagi vitu kama hivyo. Mimi siwezi kunitia sumu eti nimchukie mtu na wakati mimi sijagombana naye. Sasa mwamba na hiyo style sana kukuchonganisha wewe na mtu ambaye haujagombana naye, alafu anataka kuchonganisha zaidi na zaidi na zaidi. Ndio nini sasa? Ushamba. Wakati anamrudia Kajala, nani alimwambia mrudie? Yeye ndo kaposti, kaweka mabango, katengeneza maua, kafanya nini? Dada watu wamemuonea huruma, mtoto watu asije akajiua huyu. Kamuonea huruma asije akajiua huyu. Kwa sababu anaomba msamaha mpaka akapitiliza. Kuna nini? Nisije nikaamka nikasikia tangazo, jamani mwamba hayupo. Dada watu kajitoa akasema basi poa, kamsamehe.
Alimuonea huruma.
Kamuonea huruma. Msamaha ulipitiliza. Yaani anaomba msamaha, anajutia alichokifanya sababu yeye mwenyewe makosa ni yake. Afu cha pili akatoa zawadi ya range. Akatangaza dunia nzima ikajua K ikapewa range kama zawadi. Wameachana, anaitaka range. Naomba asisumbue jeshi la polisi. Asije akaenda polisi akatoa taarifa, oh ile range inatakiwa. Hapana ndugu zangu, jeshi la polisi mnafanya kazi kubwa sana na mnadili na wananchi wenu, mnafanya kazi kubwa sana. Jeshi la polisi Dar es Salaam na Tanzania nzima wanafanya kazi kubwa sana, mimi nawapongeza. Hizi kesi hizi za hawa wasanii kuhusu watu wao kwenye mahusiano msiziingize kwenye jeshi la polisi. Wakija waambieni onaneni na cha baba tu.
Echi alinunua range hizi. Kajala 1, Kajala 2. Zote kwa hiyo Kajala kaondoka nazo.
Kajala kaondoka na ya kwake ile nyeusi, nyeupe kamwacha nayo sababu ile nyeusi sijui kwa nadaiwa wapi, kaiweka bondi haipo tena. Si ndio nakwambia ilikuwa bondi ile gari. Ile nyeupe ilikuwa bondi, nyeusi ndio K kaondoka nayo, ndio halali yake.
Ndio ilikuwa imeandikwa majina ya Kajala.
Zote mbili zilikuwa zina majina, lakini ile nyeusi ndio halali yake sababu ile nyingine si iko bondi, angeipataje? Jamaa alishiwa hela akaenda kuchukua hela kidogo.